Kwa jinsi nilivyoongea na Joshua, amenihakikishia ile mitaa iko vizuri sana.
Mimi nikiwa sipo ukipigwa jitetee. Aha, kumbe ni wewe. Yaani sasa hivi wewe unajichukulia sheria mkononi, umempiga dada yangu na kumdhalilisha kiasi hiki.
Haya, wewe ndio umepigwa.
Hapana, amempiga dada yangu.
Sasa kelele za nini? Ngoja tumsikilize aliyepigwa. Wewe umepigwa?
Ndio.
Umepigwa na nani?
Huyu hapo.
Wewe ni kweli umempiga huyu?
Nimempiga lakini kidogo.
Umempiga?
Lakini kidogo.
Amekupiga kosa nini?
Yaani mwanamke wako kila siku mimi ananitafuta.
Nimekuuliza amekupiga kosa nini?
Sasa ndio anajielezea.
Ananiambia mimi namtembea na mume wake.
Wewe ndio umepigwa?
Hapana.
Haya, elezea.
Jielezee.
Ananiambia mimi natembea na mume wake. Sasa leo kanikuta gengeni, kaanza kunipiga na kanimwagia na unga.
Mimi ushaniona natembea naye huyu?
Hapana.
Ushakuta hata message yake?
Ah ah.
Wewe binti unanijua mimi?
Hujui.
Mwenyewe nashangaa.
Wewe hujapigwa wewe. Amekupiga makofi mangapi?
Mawili.
Haya, mpige.
Na lingine?
Sasa nitegesha shavu, tegesha shavu.
Haya, alikupaka na unga? Mpake.
Hakikisha unampaka vizuri.
Ndio. Subiri nifanyie mara mbili.
Haya, kwa hiyo mmeishana.
Ndio.
Kwa hiyo kesi hakuna.
Ndio.
Haya.
Sio kesi hakuna. Usijichukulie tena sheria mkononi.
Wewe au wewe unataka nikupake unga?
Hapana, tuondoke.
Haya, twende kwa Joshua. Joshua. Uko njiani tunakuja hapo.